Hawa ambao mimi nashindana na wao wanalalamika sana, wanasema, "Oh, huyu deputy president amefanya harambee nyingi ya kina mama, anatoa wapi pesa? Huyu deputy president amesaidia bodaboda wengi, anatoa wapi pesa?" Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million. Ati, "Oh, deputy president anatoa wapi 2 million ya kusaidia mama mboga?" 2 million, my friend, ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Kazi ni kazi, tunasema wera ni wera. Tunaelewana? Wewe mtu ya Lang'ata, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Tunaelewana? Shida ya hawa wafanyabiashara wa chini, watu wengi hawawezi kupata pesa ya kupanua biashara yao kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawana security huko bank. Wakijaribu kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Ukijaribu kukopa pesa unakopa kwa Fuliza. Fuliza ina charge 6% per day. Na ndio sababu hawa wafanyabiashara wengi wa hapa chini leo wako blacklisted kwa CRB, watu milioni 14 kwa sababu ya madeni madogo madogo. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, na nataka mnisikize kwa makini. Nasimama hapa kusema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya micro, small and medium enterprise, biashara ya hawa mama mboga na hawa watu wa chini. Kila mmoja wetu aweze kupata mahali ya kukopa pesa kwa riba ya chini ama interest ya chini na bila ya kuulizwa security. Na hiyo pesa bilioni 50 hautaendea kwa county, hautaendea kwa constituency, tunalete mpaka kwa ward, ili wewe mtu ya hapa Lang'ata upate pesa ya kupanua biashara yako hapa kwa ward yenu hapa ya nyumbani.